Hey, mambo vipi? Karibuni tena, naitwa Ramadhan. Bado tupo kwenye namna ya kutumia tools. Nataka tujifunze namna ya kutumia pen tool. Pen tool ni hii hapa. Hii ndio pen tool. Ukiona tools ambayo ina kiaro fulani hapa chini, ujue ndani yake kuna tools zingine. Kwa mfano hii hapa haina. Kwa ndani hamna tools zingine. Ila hii hapa pen tool na hizi zingine zina hiyo alama, lakini hii hapa haina. Kwa hiyo tools ambayo unaona ina alama chini, ina kama arrow juu, kuna ndani yake kuna sub tools. Kwa hiyo nikibonyeza, nikihold hapa au niki right click naziona hizi. Kwa hiyo leo tutasoma namna ya kutumia pen tool ambayo ni hii hapa ya kwanza, ambayo shortcut yake ni P. Kwa kama tukirudi home hapa, ukibonyeza tu P inatokea, unabonyeza P kwenye keyboard inahama. Kwa hiyo pen tool ina kazi tofauti tofauti. Kwanza ina kazi ya kukata, pili ina kazi ya kuchora kama ilivyojieleza pen. Lakini watu wengi sana kwenye Photoshop naona natumia sana kwenye kukata, labda kwenye Illustrator ndo kidogo watu wanachora chora, lakini kwenye pen tool mimi wanachorea home pia sometime, lakini mara nyingi sana sana natumia sana kwenye kukata. Pen tool pamoja na hii lasso tool ambayo ukibonyeza L ndio shortcut yake, pia inakata. Hii ni freehand, hii polygonal lasso tool ndo ni yenyewe ni rahisi kidogo kuliko hii yenyewe. Hii haina vitu vingi, lakini japo zote zinakata. Oh, sorry. Nikija kwenye hii inaitwa quick selection tool, yani kama ilivyo quick selection au magic wand tool. Hii zote ambao shortcut yake ni W, zote hizi ni kazi yake ni kutoa background. Kwa hizi ambazo nimeziorodhesha, quick selection, hii magic, hii lasso pamoja na pen, hata hii hapa pia eraser pia zina kazi fulani hivi ambayo inataka kufanana kwa ukitaka kutoa background. Labda hapa nazungumzia sio kitu kingine, sio kwenye kuchora, nazungumzia ukitaka kutoa background ya picha. Hii unatoa, hii unatoa, hii unatoa, hii nayo pia unatoa. Sasa kama kuna nyingine kama ipo sijui, kinajua hizo tu. Okay, twende kwenye pen tool, namna ya kutumia pen tool kwenye picha yetu ambayo ni hii hapa. Nataka tumkate huyu mwanadada huyu kutumia pen tool. Jambo la kwanza kabisa, ngoja niweke kufuli hapa kwenye hii logo yangu, maana kuna kufuli hapa, maana yake sitaki niweze kuimove kwenda sehemu. Maana nikiweka kufuli, kama kitu chako unataka kisimove, ukiweka kufuli maana yake hakiwezi kwenda. Ni sasa kama mfunga mlango, hamna mtu kuingia. Kwa hiyo umeona hii haiwezi, kwamba hii logo siwezi kuigusa, lakini vitu vingine navigusa kwa sababu sijaviwekea kufuli. Kwa hiyo hata hii nikisema niwekee kufuli hapa siwezi nikaipea kote, inabaki hii. Hii nayo nikiwekea kufuli hapa pia haiwezi kutoka. Unaona? Kwa hii natoa kufuli, hii naacha kufuli, halafu naisogeza kama ilivyo kazi ya move tool. Kwa naisogeza kwa sasa tunayotaka. Kwa ili uweze kukata picha, kwanza kabisa lazima uzoom, kwa sababu ukianza kukata hapa utakosea, afu detail huwezi kuziona vizuri. Kwa sharti la kwanza kabisa la kwanza kukata picha lazima uzoom. Na kuzoom nishasema unabonyeza hii alama ya zoom, ambayo ukibonyeza hapa Ukija huku kuna alama ya kutoa ambako unapunguza, yani maana zoom in, ukihold hivi unaiona, I mean zoom out, afu ukibonyeza hii ya plus maana una zoom in, maana una zoom kuja huku kubwa kama hivi. Ili uweze kumove unakuja kwenye move tool na kupandisha chini na kusogeza ili iwe. Kwa kama unaona hapa ndo unaweza ukikata vizuri, unaiona vizuri. Kwa una select tool yako afu unaanza kukata. Kuna njia tofauti tofauti hapa, lakini nafikiri kwa beginners mwanze tu na kubonyeza moja moja. Yaani una click unahama sehemu nyingine, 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 una click, hivyo hivyo. Kwa kama uniangalie hivi ninachokifanya nicho hicho, yaani una click unaenda sehemu nyingine, unaangalia kwamba unaendaje. Kwa I mean una left click mara moja, unahama, unabonyeza, unahama, unabonyeza, unahama. Kitu kimoja hivi, unavyokata picha kisha unaingia ndani kidogo, kwa sababu ukikata size ya picha kabisa kwenye ngozi unapoishia unaweza ukaa na background alafu picha ikaonekana kama chafu, yani ina background nyeupe. Kwa ili uepushe hivyo vitu, hakikisha una picha unakula ndani kidogo kama hivi, unaela ndani kidogo sababu umeizoom. Kwa hiyo ukizoom out haitakuwa na shida, kwa sababu huku hakuna mwili. Kwa hiyo naenda tu mara moja hadi hapa, naingia huku, hapa ndo naanza kwenda taratibu sasa hivi. Hakikisha unaingia ndani kidogo ya mwili ili usiache background. Kama ukikosea una undo. Kama hapo nahisi nimekosea, kwa na Control Alt Z, Control Alt Z. Na kama tumefika hivi safari yetu. Kwa hiyo ukikaribia mwisho unabonyeza hii pen tool pale ulipoanzia. Ukiangalia vizuri hapo ulipoanzia kama kuna tobo, alafu hapo ulipoishia kama ya, kwa hiyo ukibonyeza hapo na kama uko umeziba. Okay. Kama nimekosea na undo. Kwa hapa tayari nimekuwa Okay. So baada ya kuwa zoom kidogo ili uone. Baada ya kuwa unamaliza hapo na ukiunganisha na pale ulipoanzia, kitu kinachofuata una right click. Una right click. Ukisha right click unakuja hapa sehemu inaandikwa make selection. Yaani baada ya kuwa umeshamaliza una right click, unabonyeza hii make selection, alafu unaweka okay bila kufanya jambo lolote. Zinakuja zile select ambazo nilikuwa nakizungumzia kama za makitu. Baada ya hapo unapunguza picha ili iwe ndogo. Baada ya kupunguza picha ili iwe ndogo, jambo linalofuata hapa unaweza ukaitoa sasa hii picha. Kwa baada ya kuwa usha select sasa picha yako tayari, unakuja kwenye edit, copy. So unaweza ukafungua document nyingine ili uweze kuipaste picha ikiwa yenyewe bila background, au unaweza ukaja hapo kwenye edit na kupaste, afu ukaja hapo kwenye V ili uweze kuimove. Kwa tayari unakuwa umeshakata picha. Kwa ni hivyo tu, kuna kigumu hapo, unakuwa umeweza kuikata picha na unaweza ukaihamisha kupeleka kwenye document nyingine, ukaiwekea rangi na nini na ukaifanyia vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Okay, asante kwa kuangalia.